Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Wapendwa watazamaji wetu wa kipindi chetu wanaopendwa na wasiopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo tutamzungumzia mwingine katika wale wanaopendwa na Mwenyezi Mungu. Ana sifa gani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huyu naye akamtaja mara tatu. Yani neno hili inna Allaha yuhibbul muqsitin limejirudia mara tatu katika Suratul Maida na Suratul Hujurat na Suratul Mumtahina. Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya uadilifu. Sifa hii wallahi ni sifa leo ingepatikaniwa katika jamii yetu tungeweza kuwapa wanadamu hukuk zao, kwa sababu sifa hii anatakiwa awajibike nayo kila ambaye Mwenyezi Mungu amempa majukumu katika jamii. Maana yake wanasema ni wale wenye kufanya uadilifu, wanaohukumu kwa uadilifu baina al-afrad, na vile vile ni jambo ambalo linawainua wao daraja, sio duniani peke yake, bal hata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea mahali maalum wale wenye kufanya uadilifu, kama ilivyokuja katika hadith sahihi akhrajahu al-Imam Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal muqsitina inda Allah ala manabiri min nur, wale wanaofanya uadilifu mbele ya Mungu watakuwa katika mimbar za nur. An yamini arrahman azza wa jal, wale ambao wanaofanya uadilifu katika kutoa hukumu kwao, kwa watu wao na hata kwa wale ambao Mungu amewapa utawala juu yao. Ufisadi wote ndugu zangu ulioenea katika dunia ya leo ni kwa sababu tumekosa sifa ya uadilifu kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa majukumu ya kuwasimamia wanadamu. Lakini leo watu watakuwa ni waadilifu, basi kwa kweli wamejipatia sifa iliyokuwa bora itakaowafanya wapendwe na Mwenyezi Mungu, bali wafinikwe na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hamna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Jumla ya watu saba watakaofinikwa na kivuli yaum alqiyama, wa kwanza kabisa Mtume alimtaja al-Imam al-Adil, imamu aliyekuwa muadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee na sisi viongozi katika jamii zetu ambao watasimama na uadilifu hata juu ya nafsi zao, katika kutoa hukumu kwao, katika kugawa haki kwa wanadamu. Hawatazami lolote lingine isipokuwa haki na usawa kati ya wanadamu. Narudia kama nilivyoanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya uadilifu. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ni miongoni mwa hao wenye kufanya uadilifu ili tupate mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.